Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Na leo nimeona niwaleteni dawa hii mpya. Dawa hii inaitwa Kiboko ya Majini. Kiboko ya Majini, kazi yake kubwa kabisa ni kupiga majini. Ni mchanganyiko wa mafuta pamoja na dawa za miti ambazo zimechanganyika humo. Kuna mafuta ya kitunguu saumu, kuna mafuta ya zaituni, kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya ufuta naam, yamechanganyika humo. Lakini pia kuna mafuta ya ndimu, mafuta ya mdarasini, yapo mafuta ya karafuu, pia kuna karafuu maiti, kuna arititi, kuna hudi miski ambayo imeingia humo, lakini kuna majani ya mbaazi ambayo yamechemshiwa humo, naam, na kuna itarigula, kuna nasipoli, kuna mwatia, kuna imarandago ambayo imeingia humo, lakini kuna karikamu pia imeingia humo, kuna kashir mubini imeingia humo, kuna kibiriti upele imeingia humo, kuna abatrahani imeingia humo, kuna salamaki imeingia humo. Basi ikatengenezwa na imekuja kuwa dawa. Mimi nikaipa jina Kiboko ya Majini kwa sababu ya kuangamiza majini wote ambao wakorofi wako ndani ya mwili. Product hii imezinduliwa leo na ukifika dukani kwangu Gongo la Mboto mwisho pale utaipata, lakini wewe uliokopo mkoani unaweza ukatumiwa. Matumizi yake unatumia kujipaka, lakini pia unaweza ukaweka kwenye moto ukajifusha, lakini pia unaweza ukaweka kwenye maji ukapigia deki sehemu ya nyumba au biasharani, lakini pia unaweza ukaweka kwenye maji ukaenda kuoga. Ni dawa nzuri kwa sababu kabla ya kuifanyia product na kuizindua niliweza kuitengeneza na kumpa mtu, na baada ya kuona majibu mazuri zaidi ya watu watatu, nikaamua mchanganyo huo kuutengeneza, kuweka rasmi katika tiba ili waweze kupata mafanikio na watu wengine. Dawa hii inapatikana kwa jumla na rejareja kwa wale ambao wanauza maduka ya dawa. Unaweza ukafika Gongo la Mboto pale dukani ukaichukua kwa jumla, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuchukua matumizi ya nyumbani unaweza ukaja dukani kwetu ukaichukua kwa rejareja. Karibuni sana dukani kwetu, karibuni sana ofisini kwetu kwa kuweza kujipatia dawa za kila aina, na hii ni kwa ajili kwa wale watu ambao wameteseka na majini kwa muda mrefu, basi hii itakwenda kuwa suluhisho. Lakini kumbuka, katika kituo chetu tunatibu maradhi mbalimbali, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, wale waliopiga punyeto, dawa zipo. Lakini mlio paralyze, mlio stroke, dawa zipo. Lakini wale ambao wenye miguu kuwaka moto, miguu kuuma, dawa zipo. Miguu iliyovimba, dawa zipo. Lakini wewe ambaye unasumbuka na mkono mdudu umevimba mpaka mkono unapata shida, dawa ipo. Lakini yule ambaye anasumbuka na uchawi, amelishwa uchawi wa kuharibu nyota, lakini dawa zipo. Dawa za kusafisha nyota, dawa za kuondoa nuksi, kufungua nyota, kupandisha nyota, dawa za biashara, dawa ya kumvuta aliye mbali, kunogesha mapenzi, kuongeza mapenzi, lakini dawa za cheo kazini, umefukuzwa kazi, unataka kurudishwa kazini, una kitu unataka kuuza lakini kinashindikana kuuza, dawa hizo zipo. Lakini dawa za UTI sugu, dawa hizo zipo. Karibuni ofisini kwetu. Nitafute Instagram kama Kapilima Wizadi au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Like nitafute kama Kapilima Wizadi. Twitter nitafute kama Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Sila Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalid Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI, utanipata kule. Lakini 0653868559, 0653868559 utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp na kawaida. Lakini kwa 0763220257, 0763220257 utanipata kawaida na WhatsApp pia utanipata. Karibuni sana ofisini kwetu, karibuni dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho kwa ajili ya kuweza kujipatia dawa za kila aina. Mungu hawabariki sana, Mungu hawabariki sana. Niwatakieni mfungo wa Ramadhani mwema, na leo ikiwa ni chungu cha 20, basi inshallah Mwenyezi Mungu apokee saumu zetu, apokee funga zetu, na tutakabarie na tuondolee madhambi yetu. Amen.